Biniyati alqabuli wa tamami kulla suli wa ila hadarati rasuli Muhammadi المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أسرفنا، فتب علينا توبة تغفر لكل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائل الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين. رب اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عدد طش صحبه، والحمد للإله في البدء والتناهي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Leo tarehe 11, leo tarehe 11 ya siku ya Ijumaa, ambayo kama kawaida yetu tunakuleteni vipindi au kipindi kwa ijazi kutoka kwa Darul Maarifi yetu ambayo iliyokuwa ipo katika mkoa wetu wa Shinyanga. Kila siku ya Ijumaa tumesema tutakuwa tunakuleteni kipindi kinachohusiana na Ijumaa. Kwa hiyo tunakuombeni faida hizi ambazo tutakuwa tukizileta kutoka kwa vijana wetu wa Darul Maarifi iliyoko hapa katika mkoa wa Shinyanga, mzipokee na mzifanyie kazi. Leo hii tutazungumzia mambo mawili kwa ufupi. Jambo la kwanza tutazungumzia ma yundabu liman hadara aljumaa, liman hadara alkhutba, ma yundabu liman hadara alkhutba, yale ambayo ni sunna kwa mtu ambaye amehudhuria katika khutba aljumaa, ikawa khutba ya aljumaa yeye ameingia msikitini kwenda kuswali salatul jumaa, akamkuta khatibu yeye anahutubu. Kwa hiyo yaliyokuwa ni sunna kwake yeye ayafanye baada ya kuingia msikitini ni yepi? Madha yusannu liman hadara alkhutba, ni yepi ambayo ni sunna mtu kuyafanya kwa yule ambaye atakayekuwa yeye amehudhuria khutba ikawa inasomwa na yeye ameingia msikitini? Jawabu ni kuwa ni sunna kwake mambo kadhaa. Kwanza, kuswali rakaa mbili ambazo ni tahiyatul masjidi, aziswali lakini azisali si kwa kuzirefusha rakaa hizo mbili, azisali kwa wepesi, asome Suratul Fatiha tu. Akishamaliza rakaa ya kwanza, rakaa ya pili akae. Sio tena asome Suratul Fatiha na Suratul Bayina au na Suratu Shamsi au na Suratul A'la. Hapana, inatakiwa yeye akiingia msikitini asome asali rakaa mbili tahiyatul masjidi ambazo ni nyepesi. Hilo la kwanza. Lakini akimaliza kuzisali rakaa hizo mbili, aikae pale msikitini katika swafu, hali ya kuwa yeye anamuelekea khatibu, sio akae hali ya kuwa anampa mgongo khatibu, au akae anampa ubavu, yeye anaangalia jua linakotoka, halafu anampa ubavu au anampa mgongo au anamwelekezea yeye sehemu yake ya kulia au ya kushoto. Hapana, yeye akae hali ya kuwa anamwelekea khatibu. Hiyo ni ya pili. Lakini ya tatu, aikae kimya, asichukue tena mashafu akaanza kusoma akaacha kusikiliza khutba. Asichukue dua fulani hivi iliyoko katika kitabu akaanza kusoma akaacha kumsikiliza khatibu. Yeye inatakiwa akishafanya mawili hayo, la tatu aikae kimya. Lakini la nne, amtakie rehma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama pindipo pale khatibu atakapokuwa yeye khatibu huyo amemtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye amtakie rehma. Kumtakia rehma ambako kutamfanya yule ambaye aliyoko jirani yake upande wa kulia au upande wa kushoto asikie sauti yake anayokuwa yeye akimtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sio amtakie rehma kimya kimya, kimoyomoyo, hapana. Amtakie rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mpaka yule jirani yake aliyoko upande wake wa kulia au wa kushoto na yeye asikie. Lakini ya tano, awatakie rehma maswahaba pindipo pale maswahaba watakapokuwa wametajwa na khatibu, yeye awatakie rehma. Hayo ni ambayo ni machache tumeyazungumza kwa ijazi tu, yaliyokuwa ni sunna mtu kuyafanya Ndipo pale atakapokuwa yeye amemhudhuria khatibu yaumul jumaa na akamdiriki khatibu huyo, yeye anatoa khutba. Lakini lingine la pili ni sababu zinazopelekea mpaka Ijumaa zinakuwa nyingi, sababu zinazopelekea kutaadadi Ijumaa, Ijumaa zikawa nyingi. Mtaa huu kuna Ijumaa, mtaa ule kuna Ijumaa, au mtaa huu mpaka kufika mwisho ziko Ijumaa tatu katika mtaa mmoja, au Ijumaa nne katika mtaa mmoja. Sasa sababu za kutaadadi Ijumaa, kwa sababu katika mambo ambayo yanayoudhoofisha Uislamu, Uislamu unakuwa unadhoofika ni kutaadadi Ijumaa. Wanachuoni wanasema kuwa ni kutaadadi Ijumaa, ni Ijumaa kuwa nyingi sana, hapo Ijumaa, pale Ijumaa, pale Ijumaa. Lakini kama zitakuwa zinataadad Ijumaa kwa masharti yake, hapana neno. Zinakuwa nyingi kwa masharti yake, hapana tatizo. Lakini tu watu wakizozana, Waislamu kwa Waislamu wanakatana mapande. Wakishakatana mapande, unakuta watu fulani na wao wanaanzisha Ijumaa yao, au watu hawampendi khatibu fulani, hawampendi shekhe fulani, basi wanakatana mapande, basi nyumba ya pili au nyumba ya tatu wanaanzisha Ijumaa. Au watu wana taadadi Ijumaa zinakuwa nyingi kwa sababu ya mambo yao tu ya kidunia dunia. Watu wanajua kwamba Ijumaa, wakianzisha Ijumaa watapata hela, watu watakwenda kusali Ijumaa, basi kunakuwa kuna vilemba vingi kwenye Ijumaa, kuna bahasha nyingi, watu wanagaiwa bahasha, mwenye kuweka 2000, 3000, 5000, 10,000. Kwa hiyo watu wanafanya taadudi Ijumaa kwa sababu ya kupata bahasha bahasha, kupata pesa. Hapana, Ijumaa zitaadadi ziwe nyingi, lakini kutokana na masharti yake, hapo hapana neno. Kwa hiyo masharti haya tutayataja. Ma hiya asbabu taaddadu aljumaa, ni zipi hizo sababu za kuwa nyingi Ijumaa? Asbabu taaddud, asbabu zinazopelekea Ijumaa zikiwa nyingi, kuwa nyingi. Moja katika sababu hizo, asrul ijtimai bimawdhi'i wahid, ni kule kupatikana uzito wa kujikusanya katika sehemu moja wakaswali Ijumaa katika sehemu hiyo. Yaani kunakuwa ni ugumu wao kujikusanya sehemu moja wakaswali Ijumaa yao pamoja, ima kwa sababu msikiti ni mdogo, watu wakiingia msikitini mle kuswali Ijumaa hawaenei, wanaswali wengineo mpaka nje, mpaka barabarani, na msikiti ule hauna hata kumbi, vibaraza vile vya kuswalia hauna. Ukitoka tu barabarani unaingia msikitini, kama vile msikiti wa Qiblataini ulioko Dar es Salaam ni msikiti ambao ukitoka tu barabarani unaingia msikitini. Sasa kama utakuwa ni msikiti kama vile huo na watu wanakuwa hawaenei, msikiti unakuwa ni mdogo na watu ni wengi, kunakuwa uzito mkubwa sana wao kujikusanya kusali katika msikiti ule mahala pamoja. Kwa hiyo kufungua Ijumaa ya pili inajuzu na inafaa, lakini msikiti haujai, hata safu tatu hazifiki, hata safu mbili hazifiki. Ya nini kwenda kufungua Ijumaa ya pili? Tena mnafungua Ijumaa ya pili barabara ya pili au nyumba ya tatu au nyumba ya nne. Kwa madhhabu ya Imamu Shafi, Ijumaa ile inakuwa na mushkila ambayo inayofunguliwa bila sababu za msingi. Lakini ya pili ni ule umbali uliopo mwahala ambapo panaposwaliwa Ijumaa, mpaka utoke nyumbani kwako uende kule katika sehemu ile, kunakuwa kuna umbali mrefu. Unaweza ukatembea saa nzima barabarani tu kwenda kuifuata Ijumaa. Unaweza kuitembea nusu saa nzima, dakika 40 nzima. Kwa hiyo unafika kule mwahala panaposwaliwa Ijumaa, tayari kanzu yako imechafuka, tayari vumbi imekujaa mwili mzima, tayari miguu inauma, maana umetembea muda mrefu. Sababu kama hiyo inajuzu nyinyi sasa mfungue Ijumaa nyingine, lakini msikiti wenyewe uko karibu, haukuna umbali, lakini msikiti wenyewe ni khatibu tu na watu watano au sita, eti kwa sababu hampendani, eti kwa sababu hamumpendi mtu fulani, mnaanzisha Ijumaa yenu, mnaanzisha Ijumaa yenu. Hapana, haikubaliki. Lakini ya tatu ni kuwa pawe mwahala ambapo panaposwaliwa hiyo swala ya Ijumaa, pawe mahala hapo panapiganwa vita, kuna vita vikali, watu wanapigana kule. Sasa nyinyi kwenda mahala pale ambapo panapopiganwa vita inakuwa ni tabu, ni shida, mtakwenda kuuliwa, mtakwenda kupoteza uhai wenu. Nyinyi mnaruhusiwa kufungua Ijumaa nyingine huku mkawa mnaswali Ijumaa. Hayo ni baadhi, hayo ni mambo ambayo yametajwa ambazo ni sababu za kufanya Ijumaa zitaadadi ziwe nyingi. Insha Allah, kipindi hiki kinaletwa na wanafunzi wenu wa kutoka mkoa wa Shinyanga katika Darul Maarifi iliyoko mtaa wa Shinyanga mjini, iliyopo katika wilaya ya Shinyanga mjini. Wabillahi tawfiq. Ya Rabbana i'tarafna bi annana iqtarafna wa annana asrafna Ala ladha ashrafna fatub alaina tauban taghfir likulli hauba wastur lana alawrati wa amin arrawati waghfir liwalidina rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani wasailil khillani wa kulli dhi mahabba au jiratin au suhba walmuslimina ajma amin rabbi isma fadlan wujudan minna la biktisabin minna bilmustafa rasuli nahdha bikulli suli salla wa sallama rabbi alayhi adda alhabbi wa sahbi adada tashi suhbi walhamdu lililahi fil bad'i wat tanahi. Shukran.